Clap for Jesus. Habari yako?
How are you?
Habari yako?
Stand up. Simama. Umekuja na nani?
With whom have you come with?
Umekuja peke yako? Njoo. Hebu sema Mungu wa rehema,
Mungu wa rehema,
Say, God of mercies,
nisaidie.
nisaidie.
help me.
Mimi ni wa kwako.
I am yours.
Mimi ni wa kwako.
Nahitaji nguvu ya kuishi mimi.
Nahitaji nguvu ya kuishi mimi.
I need life, the power to live.
Watumishi wa hii madhabahu, nilishawahi kuambia kitu kimoja.
Servants of this altar, I've ever told them one thing.
Msiwahi kutegemea pesa.
Never depend on money.
Mimi mwenyewe nilihitaji pesa nikanyimwa.
I myself wanted money, but I was denied.
Najua the power of perfection ni kubwa.
The power of perfection is huge and will be in
Na tutakuwepo kila sehemu duniani.
Oh yes.
every place in this world.
Lakini msitarajie mtapewa pesa hapa.
But do not expect to be given money.
Mtapewa Mungu.
You'll be given God.
Kabisa. Piga makofi kwa Yesu.
Ha? Mtapewa Mungu.
You will be given God, not money.
Wakati nimewekewa mikono,
Oh yes.
While I was laid hands onto,
nilimchukia mentor wangu kwa sababu ya jinsi alivyonituma.
I hated my mentor because on how he sent me.
Lakini nilienda kumuelewa huko mbele.
But I understood him later on.
Kabisa.
Mwambie jirani yako kuna kitu ukipewa,
Kuna kitu ukipewa.
Tell your neighbor there is something when it's given unto you.
kuna kitu utapoteza. Na kuna kitu ukipewa, kuna kitu utaokoa.
There is something being increased unto you.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Habari ya maisha.
Salama.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Ha?
Rwanda. Naishi Rwanda, lakini kwa mtu wa Burundi.
Unaishi Rwanda? Unaishi Rwanda lakini umezaliwa Burundi.
Burundi.
Burundi. Okay. Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
God is love.
Mungu ni pendo.
Na anakupenda.
Amen.
Kuna kitu umenyang'anywa.
And he loves you. There is something that was stolen from you.
Kuna kitu umenyang'anywa.
Nimenyang'anywa.
There is something that was stolen from you.
Na Yesu ananiambia kabla sijaendelea mbele nikurudishie ulichonyang'anywa.
And Jesus is saying, before I go on, let me restore unto you.
Amen.
Hivi nikizungumza neno nguvu, mnanielewa?
If I speak of power, do you understand me?
Ha? Nikizungumza neno nguvu mnanielewa eh?
If I speak the word power, do you understand me?
Kuna nguvu umenyang'anywa.
There is a power that was snatched from you.
Tena kubwa sana.
Great power.
Sawa eh?
Ndio.
Yes, ulikuwa na uwezo mkubwa mno tangu ukiwa mtoto mdogo.
You had great ability since childhood.
But umenyang'anywa na misingi mibovu.
You were stolen by evil foundation, and the purpose was
Na lengo la kunyang'anywa ni wewe kurudi kwa nyuma.
you going back.
Na ndio maana unaota ndoto mbaya.
That's why you always have bad dreams.
Ha?
Ndio.
Unanisikia vizuri kweli? Usininunie sasa. Hey, yaani anaangalia kama mimi ndio nimemnyang'anya. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Nisaidie Yesu.
Help me, oh
Nisaidie Yesu.
Chochote kilichoibiwa,
Jesus.
Chochote kilichoibiwa,
Whatever that is stolen,
chochote kilichouawa,
chochote kilichouawa.
whatever that is killed, let it live today.
leo kiishi. Pe Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Dada, huu sio wakati wa wewe kulia na sio wakati wa kuhuzunika.
Sister, this is not the season of your tears and mourning.
Ni wakati wa kukubaliana na neno la msalaba dhidi ya maisha yako.
The season of agreeing unto the word of the cross.
Umenyang'anywa nguvu ya ndoa
Your marital power was stolen.
moja. Umenyang'anywa nguvu ya uchumi.
Ndio.
Number two, your financial power.
Prophesy, man of God. Hey, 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 hey.
Chochote unachokiona mtu anamiliki na ana amani
Whatever that you see a man possessing peacefully,
na ujue hicho kitu ina nguvu ndani.
know that that thing has power within.
Mungu hampi mtu hela, anampa power.
God has not given a man money, gives him power to richness.
Wangapi wananielewa vizuri? Eh? Na usiwahi kudanganywa, Mungu hana urafiki na mtu maskini.
Never be deceived. God has no friendship with poor people.
Oh yes, pigie Yesu makofi mazuri.
Yesu anamwambia Petro, kuanzia leo siwaiti tena watumwa bali marafiki, kwa sababu mtumwa hajui alifanyalo bwana wake.
Jesus tell Peter, from today I don't call you slave, because the slave do not know what their master does.
Nisikilizeni vizuri, mwangalie, mwambie jirani yako, mwangalie prophet vizuri.
Listen carefully. Look at prophet very well.
Okay, mwambie hivi, Mungu hana urafiki na mtu maskini.
Tell them, God has no friendship to poor people.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Dada, Yesu ni rafiki na anataka urafiki wako na yeye uendelee.
Jesus is a friend, and he wants your fellowship to go on.
Usijikane,
Do not betray yourself.
usikane nguvu ya Mungu.
Do not betray the power of God.
Mpe nafasi.
Give him a chance.
Sawa?
Are we together?
You know what?
Unajua nini?
Aliyekufanya kuwa vile ambavyo ulikuwa sio.
The one who has made you the way you are is not a man.
Ha?
Ndio.
Umekuja na nani?
Peke yangu.
With whom have you come with?
Umekuja peke yako. Sasa umefikaje huku?
How have you got here?
Nilikuwa na TikTok. Ndio nilikuwa nakufuatilia.
Wow. Leo utarudishiwa haki yako.
You will be restored today.
Utarudishiwa haki yako na utaondoka ukiwa huru.
You'll be restored today. And you go while you're free.
Na ukirudishiwa haki yako, usiogope kuhusu mtu yoyote.
And when you're restored, do not fear any man.
Simama kama ulivyo.
Stand.
Hivi unanielewa vizuri?
Wale.
Usiogope kuhusu mtu yeyote.
Do not fear about any man.
Simama kama ulivyo.
Stand.
Narudia tena, usiogope kuhusu mtu yoyote.
I repeat,
Usimhofie mtu, kwa sababu uwezekano wa mambo yote utatokea kwenye mikono yako hii.
do not fear anyone, because the possibility of all things will come from your hands.
Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Wasa.
Mtoto wa 7.
What's your birth order? You're the seventh child.
Hebu sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus,
Huyu ni Yusufu.
she's Joseph.
Huyu ni Yusufu. Na ndiye mtoto wa pekee aliyebeba uamuzi wa kizazi cha mama yake.
She's Joseph. And she's the only child who has carried decision
Oh yes. Yesu makofi mazuri.
of her mother's generation.
Angalia sasa yaliyokuja kumkuta.
See what has befelt her.
Wamemchota alafu wanakublock.
They have stolen her and they're blocking her.
Mungu ni mwema.
God is good.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Celebrate Jesus for her.
Sema Roho wa Mungu nisaidie, mikononi mwa giza nisiwepo,
Say, Holy Spirit, help me. Let me not remain in the hands of
Mikononi mwa giza
niwashinde wabaya.
darkness. Let me conquer the evildoers.
niwashinde wabaya.
Ninachokuambia na unachokijua, una mlolongo wa vitu vingi, achana navyo.
What I tell you and what you know. You have a lot of things.
Ninachohitaji ni wewe kukubaliana na kweli ya Mungu basi.
All I need is you agreeing to God's truth.
Hiyo tu. Kwa sababu mimi sihangaiki na nje.
Only that. Because I do not bother with the outside.
Mimi napigania ulichobeba.
I fight for what you carry.
Hautakufa, utaishi.
You won't die but live.
Amen.
Na hautategemea mikono ya watu, utategemea mkono wa Mungu.
And you won't depend on people's hand but God's hand.
Umenipata vizuri eh? Na kila kitu ulichokibeba duniani kitadhihirika.
And everything that you've carried on earth will be manifested.
Amen.
Kwa sababu hakuna mashindano au yoyote anayeweza kushindana na Mungu aliye hai.
There is no competition. Whoever that fights God, that liveth.
Umenipata vizuri eh?
You understand me?
Nyosha mkono wako huu hapa hivi.
Raise your hand.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Toa sauti, sema Yesu,
Say, Jesus,
Yesu,
moyo wangu nakupenda.
moyo wangu nakupenda,
my heart loves you.
Na kuanzia leo hii
And from today,
na kuanzia leo hii
nitakutegemea kwa asilimia zote.
I'll depend on you.
nitakutegemea kwa asilimia zote.
Wewe uniponyaye,
Wewe uniponyaye,
You whom heals me.
wewe uinuaye, na wewe urejeshaye kwa utukufu wako.
wewe ni hai, na wewe urejeshaye kwa utukufu wako.
Thank you Jesus. Unaona hili tumbo?
You see this stomach?
Hili tumbo limeumbwa na Mungu, sio mwanadamu.
This stomach has been created by God, not man.
Na hakuna daktari yeyote anayeweza. Hivi unaelewa naongea nini?
And there is no doctor who can make it.
Yes.
Ha? Hakuna data yoyote ya daktari inayoweza kuamua hili tumbo iweje zaidi ya Mungu mwenyewe.
Ndio.
Lord. Ushakwenda kumuona daktari?
I've ever been to a doctor?
Ulishawahi kwenda kumuona daktari?
I've ever gone to a doctor?
Ndio.
Akakwambiaje?
What did he say?
Mimba ilitoka, kanambia niko sawa, sina shida yoyote, lakini nikakaa niko na maumivu makali sana.
Eh?
Nikakaa niko na maumivu makali, baadaye nikakutana na mtumishi wa Mungu akaniombea, vikaisha. Lakini sikupewa dawa.
Ikaisha. Ukupewa dawa. Mimba haijatoka.
There was no,
Zikiingia zinatoka kama zishatoka kama tano.
Eh?
Tano.
Mimba haijatoka.
there's no miscarriage.
Prophesy.
Listen to me. Mimba haijatoka, imechukuliwa.
Those are not miscarriages.
Ndio.
You are stolen.
Nimemwambia amenyang'anywa nguvu ya ndoa.
I've told her that marital power stolen.
Ladha ya mwanamke kuolewa ni mtoto.
Kabisa.
The test of marriage is children.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Hivi mnanielewa vizuri?
Do you understand me?
Mimi sijaja kukutia moyo eh?
I'm not here to encourage you.
Eh? Narudisha watoto waliochukuliwa wote.
I restore
Ndio.
Wote.
all children that are stolen.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Wote. Kuna dada mmoja nimeshawahi kumrudishia watoto wake hapa. Yuko wapi? Amekuja hapa leo?
Where is that lady who was restored unto her children?
Au bado yuko? Njoo mama.
Come.
Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Unaendelea, unaweza kujiungamanisha na unabii huu. Unaweza kujiungamanisha kwa makofi yako mazuri.
Christians, let us stop foolishness.
Wakristo tuache ujinga. Sema shindwa shetani.
Ukibeba mimba ikatoka, mtafute huyo mtoto alipo.
When you conceive and you have miscarriage, just look for that child.
Mtoto sio mwili, mtoto ni roho.
Kabisa.
The child is spirit,
Mtoto na wale
Ni roho.
not flesh.
wao waliochukua mtoto wako.
And woe unto those who have taken your child.
Haya, mtoto wa kwanza ndio huyu.
This is the first child.
Oh yes, piga makofi kwa Yesu.
Umekuja naye? Mpe Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a good clap.
Ongeza makofi kwa Yesu, acheni kulala.
Add your glorious clap for Jesus. Stop sleeping.
Hapo sijui hata imekuwaje.
I don't know what happened.
Ni Mungu tu.
Mpe Yesu makofi.
Make a glorious clap for Jesus.
Sikia.
Listen.
Kesi ya huyu dada na hii yote ilikuwa inafanana.
These cases were alike. These cases are alike.
Mama, haujatokwa mimba, wamechukua watoto, inarudi.
Mama, you did not have miscarriage. They have stolen your
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu.
children. It's coming back.
Mbona sasa unalia?
Why are you crying?
Umefurahi?
Sana.
Kwa hiyo kuna kulia kwa kufurahi na kuna kulia kwa kuumia.
There are tears of joy and there are tears of sorrow.
Yote inaitwa
Those are called crying.
Lie.
Ipi nzuri?
Which one is good?
Ya furaha.
Leo Mungu akupe kulia machozi ya utukufu katika jina la Yesu.
May God give you joyful tears.
Amina, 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 amina.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Nilimwambiaje huyu dada?
What did I tell her?
Umenirudishia watoto wangu.
Thank you Jesus.
Be seated there first.
Dada, hakuna mtoto aliyetoka.
There is no any miscarriage.
Wamechukua.
They have stolen your children.
Na kwa sababu wamechukua, lazima warejeshe.
And because they have stolen them, they must restore. If they do not restore, you will suffer.
Wasiporejesha, dada yangu utateseka, nakwambia ukweli.
I tell you the truth.
Sema Yesu nakupenda.
Yesu nakupenda.
Say, I love you, Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Jamani, narudia tena. Mimi sijaja hapa kuwaombea watu.
I'm not here to pray for people.
Nimekuja kuhalalisha haki yao
I'm here to give them the right
Amen.
walizokirimiwa kwa damu ya Yesu.
given unto them by the blood of Jesus.
Sawa dada yangu?
Ndiyo.
Ehe, nyanyua mkono wako.
Raise your hand.
Thank you Jesus. Shika tumbo. Sema Bwana Yesu.
Hold your stomach.
Bwana Yesu.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Sema Yesu nirudishie nilichonyang'anywa kabla sijapokea kingine.
Yesu nirudishie nilichonyang'anywa kabla sijapokea kingine.
Funga macho. In the name of Jesus. Minara mliofunga kwenye tumbo la uzazi la kuchukua watoto na nyota zake za maisha kama mwanamke, leo naziharibu zote kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Out! Jesus name.
Restoration is taking place. This woman has come here.
Come out! In the name of Jesus Christ.
God is at work. She had 5 miscarriages, but the hand of God is restoring all the children that were stolen.
Thank you Jesus.
As she is restored, you are also restored for God's glory.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Naomba hepo.
Bring him up.
Nilikwambiaje mwanzo?
What did I tell you at first?
Nilikwambiaje? Ulichonyang'anywa unarudi nayo.
What was stolen is restored,
Na hakuna wa kukunyang'anya tena.
and no one to take it away from you.
Amen.
Sawa? Watumishi wa Mungu, msaidieni huyu dada kitu kimoja, namna ya yeye kukaa na Mungu basi.
Servants of God, help her. One thing, how to stay with God.
Mimi nimemaliza kazi.
My work here is
Swali.
Sawa?
done.
Hakuna atakaye kuharibu tena.
There is no one who will destroy you again.
Sawa?
Ndiyo.
Na wewe usirudi nyuma tena.
Don't go back again.